Lakini katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, tutahakikisha kwamba swala la njaa sio shida zetu. Na kwenye upande huo tumemkabidhi dada yetu Shilole Shishi Food, tutakuwa kwenye kila mkoa. Na kipekee dadangu Shilole, njoo dadangu Shilole, samani na kuomba. Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani ule mtu anamchuna yeye, so yeye anachuna tena, yani ule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole. Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta, lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana. Unaendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa, mfuate Jamali, yule assistant wangu, yule ndio PA wangu Jamali. Ukinikosa yeye
Jamani,
yes, na mimi nakuheshimu sana na tunakutegemea Wasafi. Tunataka tukienda kila mikoa, sio msanii eti kachelewa kutoka au kufika ajala. Tunataka watu tule tujimwemwe, tule tujigaragaze.
pigeni basi, pigeni hata makofi. Unajua sio swala dogo. Unajua tajiri anaposema jambo, alafu ukiangalia Nasibu Abduli Diamond ambaye ndio icon yetu wa Tanzania, anapokuambia namkubali mtu fulani, ina maana hajapepesa macho na hatujatoka hapa, tumetoka way back, hustling tumezipita pamoja. Kwa hiyo ningependa kuona kelele nyingi sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mapito yangu na mapambano yangu wananchi mnayajua, uongo kweli? Tunapambana na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nasibu, tulia, tulia. Oya blaza, ushakuja kunifutafuta, tulia. Nishakutunza sana mbwa wewe, ushakula hela zangu mpaka dakika hii unakula. Niwe mkweli, nimshukuru sana Nasibu. Tumetoka mbali kwa kweli. Maisha ni safari ndefu. Usimkatie mtu tamaa. Mimi na Diamond tulipotoka ni mbali sana. Wengine hawa ndio kama alivyosema mwanzo, majenzi hawaelewi. Tutaanza kuwapostia na TBT ili wao wanaelewa. Diamond ni mfano mzuri sana kwa wasanii wakubwa kwenye nchi yetu. Namba moja Diamond. Mimi hapa ndo nasema, na huo ndio ukweli. Nani anataka kubisha? Diamond ameweza kuibadilisha silver kuwa dhahabu. Na ni ukweli, ndo mimi namuita Diamond, Diamond Platinum. Ukisema platinum lazima useme platinum. Umeona ni mabang platinum. Una bang like this. Unaelewa? Platinum. Yes. Huyu blaza Mungu ambariki na hajawahi kuniacha, mashallah. Mwenyezi Mungu akutunze na kuombeaga tu uhai. Mimi nakuombea tu uhai na afya, kwa sababu licha ya mimi unasaidia a lot of people. Vijana wengi wana survive kwa sababu yako. Wengi unaoona wako hapa kwa sababu yako baba. Tunakuombea uhai, tunakuombea afya, endelea kutusaidia. Mimi hapa Shishi Baby, nadhani unajua nilipoanzia. Mahusiano yangu yote na Diamond unayajua. Ups and down zote unazijua. Si unanielewa? Na nikipata mchumba mpya nakuja kwako, unasemaje? Hapa vipi? Unaniambia tutafanyaje dada? Ulipo tupo. Na kweli uongo baba? Hamna namna, kwa sababu mwenye dada akosi shemeji. Diamond, Mungu akubariki, na naamini kwamba tunapoenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu sisi inaanza mimi nilikuwepo na mpaka dakika hii nataka tu nikwambie mimi nafanya show kuliko Zuchu. Yaani sasa hivi nataka nikomeshe.
Wewe ni dada yake, kwa namna moja nyingine una haki ya kumzidi kwenye kufanya hivyo. Una haki, ulitangulia kabla yake. Kama kiongozi lazima ufanye hivyo, na mimi silipingi hilo. Lakini ukiacha tu burudani, lakini kwa sababu dada yetu unafanya huduma nyingine na sisi tunaiunga mkono ya huduma. Lakini nataka nikusifu, labda sikukiweka vizuri hichi watu wakielewe kwamba dada yangu Shilole, na nadhani watu watakubaliana na mimi hapa, unapomtaja Shilole, unapozungumza mafanikio yake, hauzungumzi kama mdangaji, unazungumza kama mwanamke. Nakushukuru sana aliyosema.
Sapoti ya Wasafi kila tukio la Tulia Trust jijini Mbeya na mikoa mingine mmekuwa mkilibeba kama la kwenu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na Tulia Trust tunawashukuru sana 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 Wasafi, na sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi. Lakini tukumbushane kidogo, tuna jambo kubwa pale jijini Mbeya, viwanja vya ndege, viwanja vya ndege zamani pale Mbeya mjini. Tutakuwa tunaenzi utamaduni wetu. Unajua bila utamaduni hatuwezi kuishi eh? Ehe. Kwa hiyo tunawakaribisha, inafanyika kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28. Ni siku tatu mfululizo jijini Mbeya, viwanja vya zamani vya ndege pale jijini Mbeya. Kwa hiyo kama Tulia Trust tunakaribisha Tanzania nzima na ni vikundi kutoka nchi nzima, ndugu zangu. Lakini haya yote tunafanya kwa sababu lazima tutii na kuamini kuwa kuenzi utamaduni wetu ndiyo jadi ya Watanzania. Lakini haya yote nafanya kwa ajili ya kudumisha maendeleo ya nchi, lakini pia na kuona kama wazalendo tunasogezeje nchi na maendeleo ya nchi. Ndio hivyo ndugu zangu. Basi nikushukuru mkurugenzi wa Wasafi, na niseme pia bado tunasajili wa wale wanaohitaji kushiriki katika Tulia Tradition Dance pale Mbeya. Tunasajili bila kujali mkoa wote. Tutagharamikia ni kula, malazi na vitu vingine, ila wewe ni usafiri tu wa kuja na kurudi, na ninaamini ushiriki wa kila kikundi ambacho kutoka katika mikoa yote Tanzania utakuwa umeshiriki moja kwa moja katika maendeleo ya nchi. Niseme asante wa Tanzania kwa namna ambavyo mmekuwa karibu na sisi, lakini Nasibu kiukweli pamoja na crew ya Wasafi, sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Ndugu zangu, nadhani hapa Mheshimiwa Spika ilibidi awepo. Bahati mbaya sana na amesikitika sana, lakini uwepo wetu basi naomba upokee. Naomba upokee kwa mikono miwili. Asante sana.
Asante ndugu zangu kutoka Tulia Trust, nawashukuru sana. Naomba sasa niwalete ndugu zangu kutoka Wasafi Bet waje waseme mawili matatu, lakini kabla ya wakati wanakuja kusema mawili matatu, ndugu zangu wa Wasafi Bet niwapongeze sana.